Tarehe 21 mwezi huu tulishuhudia Rais Donald Trump akiapishwa kuwa rais wa Marekani, na siku moja baada akatangaza kusain kitu tunaita executive order kwamba Marekani sasa itaenda kujiondoa katika shirika la afya la dunia, shirika ambalo limeundwa na nchi karibu 100. Sasa impact yake ni nini hasa katika afya ya kidunia kwa ujumla? Shirika la afya la dunia ni mjumuiko wa nchi nyingi, nchi 100, ambapo katika nchi zote hizi kwa umojawapo ndo wanachangia kukamilisha ile bajeti ya mwaka ambayo shirika la afya la dunia linaitumia katika magonjwa ama kupambana na majanga mbalimbali. Marekani kama moja ya member state katika shirika la afya la dunia anachangia bajeti na kwa asilimia kubwa kidogo. Ndio nchi ambayo inachangia asilimia 18 mpaka 22. Inategemea na bajeti ya WHO kwa mwaka huo. Sasa kwa mwaka 2024 na 2025 kwa mfano, bajeti ya shirika la afya la dunia ilikuwa ni bilioni 6.8, ambapo Marekani pekee ilichangia dola milioni 500 hivi, 500 na kwa mujibu wa Congress na Rais Donald Trump. Sasa hoja ya kwanza ya Trump ni kwamba kwanza Marekani ukiangalia kwa upande wa idadi ya watu, Marekani ni taifa ambalo lina watu kama milioni 340, milioni 30 na 40 hivi. Sasa milioni 30 na milioni 330 na mpaka milioni 340 kwa taifa ambalo lina watu kwa idadi hiyo linachangia dola milioni 500. Sasa hoja ya Trump ya kwanza ni kwamba China ambayo ni taifa lenye watu bilioni 1.4 linachangia dola milioni 36 pekee. Sasa kama taifa la watu bilioni 1.4 linachangia dola milioni 30 na iweje taifa la watu milioni 300 linaenda kuchangia dola milioni 500 na linakuwa taifa sasa ambalo linachangia bajeti ya shirika la afya ya dunia kwa asilimia kubwa kidogo. Kwa hiyo hoja ya Trump ya kwanza ni hiyo kwamba anaona it's unfair, sio sawa kwa Marekani kutoa kiasi kikubwa hicho cha pesa wakati idadi ya watu ni ndogo. Sasa lakini hoja yake hii imejengwa na msingi kwamba mwaka 2019 ilipotokea mlipuko wa ugonjwa wa uviko 19 COVID-19, kwa mujibu wa Trump ni kwamba anaona shirika la afya la dunia liliendekeza hoja za China na zile propaganda za China kwamba ugonjwa ni wa China, ukaingia Marekani ukaathiri wa Marekani, na mwisho wa siku yeye anavyodai shirika la afya la dunia lilicover ile part ya China, alikotaka kumlaumu China kutokana na ugonjwa huo wa mlipuko uliotokea kuanzia huko Wuhan, China. Kwa hiyo hoja yake ni hiyo, anaona tayari shirika la afya la dunia linaendekeza propaganda za China wakati China wako wengi na wanachangia kidogo, Marekani wako wachache wanachangia sana, na hoja zake au hoja za Marekani haziko. Kwa hiyo ni kitu sio mara ya kwanza Trump kwa mwaka 2020 akiwa kwenye awamu yake ya kwanza ya urais wa Marekani alisign executive order kuondoa WHO kwa upande kuondoa Marekani upande wa WHO, lakini alipoingia Joe Biden Januari 2021 akawa amerevoke, akafuta ile order, akarudisha utaratibu wa kawaida wa Marekani kuchangia WHO. Sasa hii ina maana gani? Trump anaposign executive order ama rais wa Marekani anaposign executive order haimaanishi ndio tayari amepitisha kwamba Marekani sasa inaenda kuondoka kwenye shirika la afya la dunia, mabali inakuwa ni pendekezo la kwake na hiyo sasa itaenda kujadiliwa kwa sababu Shirika la Afya la Dunia, nchi kuwa member state kwenye shirika la afya la dunia kuna utaratibu, sio kuamka tu na kuamua. Kuna utaratibu ambao kuna mkataba unatakiwa usainiwe, na kwa mujibu wa sheria za Marekani, bunge ile Congress ndio inaosaini mikataba na kupitisha budget gani iende kuchangiwa shirika la afya la dunia. Kwa hiyo kuna kipindi cha mwaka mmoja kutoka sasa ambapo Rais Donald TRUMP amesaini ile executive order ya kujiondoa Marekani kwenye shirika la afya la dunia. Kuna kipindi cha mwaka mmoja wa mazungumzo, marejeo, kutathmini athari ambao ni Congress ndio inafanya, kuangalia kama tukijiondoa kama Marekani athari zake zitakuwa ni zipi. Kwa hiyo wakijiridhisha ndani ya mwaka mmoja, Congress ndio itaamua sasa, okay, tunakata funding ya shirika la afya la dunia na tunaiondoa Marekani katika shirika la afya la dunia. Kwa hiyo hiyo itakuwa imepita, lakini Congress ina uwezo wa kurudi na kusema hapana, athari ambazo tumeziona ni kubwa na kama Congress tumeamua tutaendelea kufund shirika la afya la dunia. Kwa hiyo Marekani hata licha ya Donald TRUMP kusign bado inaweza ikaendelea kuwa memba wa shirika la afya la dunia. Kwa hiyo tuone huu mwaka mmoja pale ambapo Congress inakuwa inajadili ni nini hasa kitakuwa majibu yao. Sasa baada ya taarifa hii kutoka, utaona watu wengi wamekuwa wakihusisha kujiondoa kwao na michango ambayo Marekani imekuwa ikitoa, michango ya maendeleo ambayo Marekani imekuwa ikitoa katika nchi mbalimbali. Sasa ukiangalia kwa mfano watu wengi wamehusisha matibabu ama kinga za virusi vya ukimwi ambao Marekani imekuwa ikichangia kwa asilimia kubwa kidunia, kwamba sasa kujiondoa kwa Marekani itaenda kuleta shida kwa upande wa nchi ambazo zinapokea labda ARVs na njia mbalimbali za kinga au hata kwa magonjwa kama TB na mengine. Sasa mchango wa Marekani katika shirika la afya la dunia hauhusiani moja kwa moja na michango ya Marekani ya maendeleo katika nchi zenye uhitaji, hizi USAID. USAID inajitegemea, ni kitu cha tofauti kabisa, na huenda hata Marekani ikitoka kwenye WHO bado mchango wa USAID utakuwepo. USAID ni mpango wa Marekani kusaidia nchi nyingine ambazo ni developed countries, zinakumbwa na majanga, zinakumbwa na magonjwa. Kwa hiyo ni kupitia ile PEPFAR, Presidential Emergency Fund, hapo ndio Marekani inaenda kuchangia katika nchi hiyo na kuboresha huduma za afya ama taratibu fulani ya matibabu. Ndio tunaona hizi dawa za ARVs na matibabu mengine tunayaona kupitia hiyo PEPFAR ama USAID. Kwa hiyo Marekani kujiondoa WHO bado haitaathiri moja kwa moja PEPFAR ama utaratibu wa ARV ambao upo, lakini WHO pia ina utaratibu wa kupambana na magonjwa na kwa kila mwaka wanaweka bajeti yao. Kwa hiyo hicho ndio kitaenda kuathiriwa kwamba unapotokea mlipuko wa kidunia na ukawa declared kwamba ni mlipuko wa kidunia, WHO ndio inaofanya kazi ya kuhakikisha huo mlipuko unakuwa contained. Inapotokea majanga ya kidunia, WHO inahakikisha majanga yanakuwa resolved, angalau inatolewa misaada ya vyakula, misaada ya madaktari kutibu, misaada ya dawa. Vyote hivyo vinakuwa vinafanywa na WHO kuondoa athari kubwa ambayo nchi inakuwa imeipata ama dunia inaenda kupata na kuepusha madhara makubwa. Kwa hiyo Trump amesign executive order, lakini itahitaji mwaka mmoja kuamua, na huenda Congress itakuja itakataa, na ikikataa basi Marekani itaendelea kuchangia kwenye upande wa WHO. Lakini hilo halitaathiri miradi ama programs za Marekani ambazo zinaendelea kusaidia nchi ambazo ni developed countries. Tumeona aliwahi kusign na ikakuwa revoked, ikakataliwa, na sasa amerudi amesign tena. Kwa hiyo tusubiri tuone Congress watasemaje kwa kipindi cha mwaka mmoja. Endelea kufuatilia Bunge la Afya kwa elimu na habari mbalimbali za afya.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.